Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sifatu Salah ala Nabii sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Na leo insha Allah tunaingia katika maudhu manhajul kitab, mfumo wa kitabu kama hiki cha Sifatu Salah. Sheikh anasema walamma kana maudhu'u alkitabi, na kwa kuwa mada ya kitabu hiki innama huwa bayanu hadi nabii sallallahu alayhi wasallam fi salah, ni kufafanua mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala. Kana min albadihi alla ataqayyada fihi bimadhhabin muayyan, ilikuwa ni jambo la wazi ya kwamba sikujifunga na madhehebu maalum. Yani nasema katika kitabu hiki sikujifunga na madhehebu maalum, yani kama kufata Shafi'i peke yake au kufata madhhab Hanbali peke yake au kupata madhhab ya Hanafi au Malik. Anasema kwamba sikujifunga na madhhab fulani maalum. Kwa sababu gani? Lisababi alladhi marra dhikru, kwa sababu ambapo kwamba iliyotajwa hapo awali nyuma. Wa innama uridu fihi ma thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, bali nimekusanya ndani yake hiki kitabu yale ambayo kwamba yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama huwa madhhabul muhaddithin, kama ilivyo njia wanazuoni wa hadithi. Qala Abu al-Hasanat Al-Kanawiyu asema katika kitabu chake kinachoitwa Imam al-Kalam fima yataallaqu bilqiraati khalfa al-imam, akisema waman nadhara binadhari al-insaf, na yeyote yule ambaye kwamba anaichunguza kwa jicho la uadilifu na haki, wa ghasa fi bihari al-fiqhi wal usul, na akazama ndani ya bahari, ndani ya fani katika masala ya fiqhi na vile vile katika masala ya usul, yani kanuni za sheria, mutajanniban al-i'tisaf, huku akijiepusha na upendeleo na kule kulazimisha maoni, ya'lamu ilman yaqinan, basi mtu kama huyu atafahamu kwa elimu ya yaqini anna akthara almasail alfar'iyyati wal asliya, ya kwamba masala mingi ya kifiqhi na masala ya kimsingi, allati ikhtalafa alulamau fiha, ambayo masail kama hayo wanazuoni wamekhtalifiana juu yake, wametofautiana juu yake. Basi anasema famadhhabu almuhaddithina fiha aqwa min madhahibi ghairihim, basi msimamo madhehebu ya wanazuoni wa hadithi basi ndani yake una nguvu zaidi kuliko msimamo wa wengine. Wa inni kullama asiru fi shu'abi al-ikhtilaf, na mimi kila ninapopita katika njia tofauti tofauti za kifiqhi, ajidu qawla almuhaddithina fihi qariban min al-insaf, basi humkuta au hupata ule msimamo wa yule muhaddith wa muhaddithina ukiwa uko karibu zaidi na uadilifu na haki, ahlul muhaddithin. Ndio hapo anasema falillahi darruhum, basi Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa malipo mema. Wa alayhi shukruhum kadha al-asl, na kwa yeye ni shukrani zao kama ilivyo katika maandiko ya asli.
Kaifa la, na iweje isiwe hivyo? Wa hum warathatu nabii sallallahu alayhi wasallam haqqan, na hali ya kuwa wao ni warithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hakika. Wa nuwabu shar'ihi sidqan, na ni wawakilishi wa sheria yake kwa ukweli. Ndio anasema hasharana Allahu fi zumratihim, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujumuishe katika kundi lao. Wa amatana ala hubbihim wa siratihim, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe juu ya kuwapenda wao na vile vile kuwafuata mwenendo wao. Kisha Sheikh asema Muhammad bin Nasir ad-Din Albani rahimahullah, aendelea anasema kama huwa madhhabu almuhaddithin, kama ilivyo njia wanazuoni wa hadithi, qadiman wa hadithan, wa zamani na sasa. Qala As-Subki fi al-Fatawa, As-Subki rahimahullah asema katika Fatawa, wa ba'd, ama baada ya hayo, fa inna ahammu umuri almuslimina as-salah, basi jambo muhimu zaidi katika mambo ya Waislamu ni swala. Yajibu ala kulli muslimin alihtimamu biha, ni wajibu kwa kila Muislamu kuipa umuhimu swala, walmuhafadhatu ala adaiha, na vile vile kuilinda kwa kuitekeleza ipasavyo ile swala inavyotakiwa kutekeleza, wa iqamatu sha'airiha, na kusimamisha sheria zake au kusimamisha alama zake. Wa fiha umurun mujma'un alaiha, na ndani ya swala kuna mambo ambayo kwamba yaliyoafikiwa kwa ijma'u ya wanazuoni, la manduhata anil ityani biha, ambayo hayana budi kutekelezwa. Wa umurun ikhtalafa alulamau fi wujubiha, na pia kuna mambo ambayo wanazuoni wametofautiana kuhusu wajibu wake. Wa tariqu rashadi fi dhalika amrain, asema na njia iliyo sawa katika jambo kama hilo ni mambo mawili. Imma an yataharra alkhuruja min alkhilafi in amkana, imma ajitahidi kutoka kwenye ikhtilafu, yani tofauti za wanazuoni ikiwa inawezekana. Wa imma an yandhura ma sahha ani nabii sallallahu alaihi wasallam, au aangalie yale ambayo kwamba iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayatamassak bihi, kisha akawa mwenye kuyashika. Fa idha faala dhalika, basi akifanya hivyo, kanat salatuhu sawaban salihatan dakhilatan, basi swala yake itakuwa sahihi, swala yake itakuwa ni njema, na hata swala yake vile vile itakuwa inaingia fi qaulihi ta'ala, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala amesema, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha, basi mwenye kutarajia kukutana na Mola wake mlezi basi afanye amali njema. Qultu, nikasema walwajhu thani aula, nikasema njia ya pili ndiyo iliyo bora zaidi. Ni njia gani hiyo? Tumesema ni kule kufuata na kuangalia usahihi, kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, usahihi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa alwajibu, bali ndio wajibu zaidi. Kwa sababu gani? Lianna alwajha alawwalu, kwa sababu njia ya kwanza ile kuepuka ikhtilafu za wanazuoni, ma adami imkanihi fi kathiri min almasaili, pamoja na kwamba haiwezekani katika masuala mengi, la yatahaqqaqu bihi amruhu sallallahu alaihi wasallam, haitekelezwi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona nikiswali. Kwa sababu gani? Liannahu fi hadhihi alhalati, kwa kuwa katika hali kama hiyo, satakunu salatuhu hatman, swala yake bila shaka, ala khilafi salatihi sallallahu alayhi wasallam, itakuwa kinyume na swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndo akasema fataamal, basi tafakari. Kisha Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah kwa kumalizia anasema, waqad ahsana man qala, na hakika amefanya vizuri yule ambaye kwamba aliyesema, ahlul hadithi hum ahlun nabii, watu wa hadithi ndio watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illam yashabu nafsa, hata kama hawakuandamana, hata kama hawakukutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi zao, lakini asema anfasahu sahibu, basi walifuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pumzi zake. Yani vipi? Wamefuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mafundisho yake na mwenendo wake. Basi mpaka hapa. Kisha Sheikh anasema maneno kama haya yamenukuliwa kutoka katika Inshad Al-Hasan bin Muhammad An-Nasawi, ni katika mashairi ya Hasan bin Muhammad An-Nasawi, kama rawahu Al-Hafidh Dhiyauddin Al-Maqdisi, kama ilivyonukuliwa vile vile na Al-Hafidh Dhiyauddin Al-Maqdisi fi juz'in lahu, katika kitabu chake kinachoitwa Fadlu al-Hadith wa Ahlihi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.